Nataka nimpongeze mbunge wenu. Unajua vitu vingi vinavyofanyika hapa vingine ni ubunifu wa mtu, na Mheshimiwa Njalu Silanga ni mbunifu. Mengine anatumia hata pesa yake kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda. Huyu ni mbunge bora kabisa ambaye pia mnatakiwa mumkumbatie na mkae naye pamoja. Kuna mabadiliko makubwa sana Itilima, na haya mabadiliko yamefanya vijiji vyetu kuwa bora, lakini pia nimeona uwepo wa taasisi mbalimbali hapa, lakini nimeona pia makao makuu yenu ya wilaya namna ilivyofanyika kazi. Nirudi kwa watumishi wa halmashauri. Mbunge hawezi kueleza mafanikio ya miradi bila kuwahusisha watumishi wa halmashauri. Watumishi hawa tulipoanza mwaka 2021 tuligombana nao sana kwa kusimamia, kwa kuona kwamba hakuna uzembe unafanyika, kwa kuona kuwa hakuna matumizi mabaya ya fedha, kwa kuona kuwa kila sarafu lazima iende kwa wananchi. Leo tunapokuwa hapa tunaingia mafanikio, ni moja ya mafanikio yaliyotokana na kusimamiana kwa ukaribu. Ndio kwa sababu nampongeza mbunge, nampongeza mkuu wa wilaya, nawapongeza mkurugenzi na wakuu wa idara kwamba wamesimamia, na leo hii tunapofika hapa tumeweza kufanikiwa. Sio anajulia wapi sijui, anasema peleka kwa Njalu. Njalu, una nini wewe? Kwa ajili ya wananchi. Njalu oye! Mheshimiwa Njalu huyu huwa anapenda kutamka mpaka matatizo ya mtu mmoja mmoja, na wakati mwingine hupenda kuaga, anasema bwana, nyumbani kuna msiba, ngoja niende nikazike, nitarudi kesho. Mtapata wapi mbunge kama huyu tena? Mtapata wapi mbunge kama huyu? Njalu oye! Silanga oye! Mimi ni mbunge lakini nawaonea wivu. Nitamani na yeye ningempisha kule Ruangwa akakae yeye awe mbunge Ruangwa. Umetukutanisha hapa wote, sie tuna Wanaitilima hapa na wengine ni wageni, kuja kutuambia ulioyafanya ambayo pia umeweka kwenye maandishi kwenye kitabu hiki. Leo ni siku muhimu sana kwa sababu unafanya jambo moja kubwa tofauti kabisa.